Kwanza nashukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii salama. Tumesafiri, nafikiri tumetumia siku nzima. Tumeingia jana majira ya mchana. Nashukuru Mungu wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri. Nafikiri leo tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuona namna gani kesho tunaenda kushindana na Yanga. Sio kushindana tu, lakini kwenda kupata matokeo. Nashukuru kwanza sisi kama Mbeya City toka ligi inaanza tulijiandaa kwa maana ya kwenda kucheza ligi. Inapokuja swala la unacheza na nani na kwa ni game plan yetu ambayo kama technical bench tunaiandaa kwenda kucheza na timu husika. Kwetu sisi matokeo yaliyopita yamepita. Tunaamini kesho tunaenda kucheza na Yanga. Tuna game plan yetu ambayo tumeiandaa kwenda kucheza. Yanga sio timu ya mchezo mchezo. Tunaheshimu, ni timu kubwa lakini ina wachezaji ambao wanaweza kukuadhibu muda wote kufanya makosa. Tunalijua hilo. Timu ina performance ya hali ya juu lakini na sisi wenyewe tuko vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana ya kwenda kucheza na Yanga, tukijua ubora wao lakini tunajua pia madhaifu yao. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la muda tu kuomba Mungu wachezaji wetu waamke kama ambavyo tunaamini wapo kwenye kiwango chao. Nafikiri tutapata matokeo. Nimesema awali kwamba tunajiandaa kucheza na Yanga. Na sisi tunawajua Yanga. Ni kweli unavyosema tumepata sare nafikiri ya 4 nyumbani. Sio kitu kizuri. Kwetu sisi malengo yetu yalikuwa sio kupata sare hasa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini tumeweza kushinda mechi ya nje, lakini tumeweza kushinda mechi ya ndani. Kwa hiyo sisi tunawaandaa wachezaji wetu kesho kwenda kupata matokeo. Nafikiri jambo la muhimu ni wachezaji wetu wanaamka vizuri na tunamuomba Mungu aamke kama ambavyo tumewaandaa. Nafikiri tutapata matokeo kesho kwenye uwanja wa Taifa. Ndio lengo letu, ndio lengo letu, na ndio maana nimeongea hii ligi. Unavyoanza unajiandaa, lakini unavyoenda kucheza na wale sasa wapinzani wako au washiriki wa ligi unajiandaa kwa maana ya game plan kwa kila mchezo. Nimesema tumekuwa na consistency sio mbaya sana lakini sio nzuri sana kwa maana ya sare nyingi nyumbani, lakini tumeweza kupata matokeo nje ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nafikiri kama nilivyosema tu dakika 90 kesho zitafanya yale maswali na majibu yapate majibu yake. Kwa maana sisi wachezaji wetu tunawaamini, kwanza tunawaamini, lakini pao pia wenyewe wanajiamini. Tumewaandaa kama technical bench, tunaamini watatupa kile ambacho tunafikiria tunaweza tukakipata, hasa kwenye timu kubwa kama Yanga. Kweli unachosema, lakini viwanja vyote hivyo vinatumika kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League. Na tumecheza nafikiri Mkapa hapo mwaka jana, tumecheza na Yanga, tumesare pale. Kwa hiyo uwanja kama nilivyosema, maandalizi yetu sisi yako kwenye kushiriki ligi. Haijalishi unatumia uwanja gani. Hatuna kiwanja kigeni kwenye ligi yetu kwamba kuna kiwanja sasa hivi labda ni kipya, ni viwanja vile vile ambavyo tunatumia kwenye ligi toka msimu ya nyuma. Kwa hiyo naamini kwenye hilo sisi tumejiandaa kama nilivyosema. Tumejiandaa kwa maana tunacheza away, lakini na timu ya aina gani? Tunajua Yanga wako kwenye performance ya hali ya juu na sisi tuko kwenye performance vile vile. Nafikiri cha msingi tusubiri dakika 90 kesho majibu yatapatikana.
Kiujumla tu sisi kama wachezaji mpaka sasa hivi tuko vizuri, tuko imara kabisa na tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mwalimu kisha play part yake kamaliza, kilichobaki ni sisi tu kwenda kutimiza zile asilimia chache ambazo zimebaki. Tuko na game plan yetu ambayo mwalimu tayari kishaiandaa, kwa sababu kila mechi tunakuwa na game plan. Umeona? Kwa hiyo mwalimu kishatupatia game plan, anachosubiri tu ni sisi kwenda kuitekeleza katika dakika 90 za mchezo wa kesho. Unajua mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga katika piki nzuri, lakini na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu. Kwanza tunawaheshimu Yanga na tutaingia na tahadhari kubwa sana. Tunajua ubora wao na ndio maana nikasema awali kwamba na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu. Na ili uweze kuwa bora zaidi lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Kwa hiyo sisi tumejipanga katika hilo.
Swali? Mchezaji?
Kama alivyosema mwalimu awali, si tulijiandaa na mechi zote za ligi kuu. Umeona? Na baada ya kupata matokeo ambayo ni ya suluhu katika mchezo na Simba, haikuwa plani yetu. Tulikuwa katika uwanja wa nyumbani, tulihitaji kupata pointi 3. Umeona? Lakini hiyo pointi moja pia sisi tulishukuru kwa sababu ni matokeo ya mpira, lakini hapa sisi tumekuja kuonyesha ubora wetu, tunataka kuthibitishia umma kwamba tuko katika ubora wetu, tunahitaji matokeo. Ni jambo kubwa, ndio maana nimesema awali kwamba ili uwe bora lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Sisi tumejipanga katika hilo, na ndio maana nimesema awali kwamba tunajidhatiti kwa sababu tunajua ubora wa Yanga. Umeona, Yanga ni bora, wako katika piki safari hii, lakini wako na weakness zao. Sasa zile weakness ambazo wako nazo sisi ndio ambazo tunakwenda kuzifanyia kazi, na tunaamini kabisa kwamba kupitia hizo weakness walizonazo tutaenda kuwaadhibu. Lakini pia ubora wa Yanga sisi tutakuwa nao makini sana, kwa sababu pamoja na kuwa na Yanga wana weakness, wako na ubora wao. Tutakuwa makini na ule ubora wa Yanga ili wasiweze kutuadhibu. Nirudie tena kusema, nishawahi kusema hili, mimi nilianza na injury. Baada ya kuwa na injury ya muda mrefu, sasa hivi nimeanza kugain, na kilichobaki tu ni kwamba ni ripoti ya fitness coach ambayo inaweza kupeleka kwa chief coach ndio aweze kuanza kutumika.